Nao wavunaji wa mazao ya misitu kutoka katika shamba la misitu la SAO Hill katika halmashauri ya wilaya Mufindi mkoani Iringa wameiomba serikali kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania kuona umuhimu wa kupunguza walichodai ni utitiri wa kodi kwenye mazao ya misitu ili kumjengea uwezo mvunaji kumudu gharama za uendeshaji.
Wavunaji hao wa mazao ya misitu ambao wametoa ombi hilo mbele ya serikali wilayani Mufindi wamesema licha ya sekta hiyo kuajiri zaidi ya 50% ya wakazi wa Mufindi, bado kuna kero mbalimbali ikiwemo kodi nyingi, na hivyo kuiomba serikali kutatua kero hiyo mara moja.
Lakini unatozwa asilimia ngapi? 20 na yale ambayo umepeleka kiwandani huko umeshaanza kupasua. Hiyo ni kuwaua Watanzania. Sheria hiyo iangaliwe upya kwenye GN hiyo na ifutwe.
Inakuwa usajili kule ni bili moja, ni bei moja. Sijui kama serikali imeangalia nini. Inaonekana kama hapa ni kuna kuonea huyu anayepata cubic mita 200.
Bwana Jamhuri William ambaye ni mkuu wa wilaya ya Mufindi amesema serikali imesikia kilio cha wavunaji wilayani humo na ipo tayari kushirikiana nao kumaliza kero hizo.
Hawa wadau ambao unaona wamekusanyika hapa, wasipopata malighafi ya kutosha kutoka msituni, kwa tafsiri yake ya rahisi ni kwamba wana viwanda vya kuchakata mazao ya misitu ambayo yatasimama, na viwanda vikisimama, manake wananchi walioajiriwa kwenye viwanda hivyo watakosa ajira.
Kutoka Mufindi, Clement Sanga, Channel 10.
Asante.